Mambo vipi mwanafamilia wa Mbayu TV, na kukaribisha katika taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, na taarifa ambayo tupo nayo hivi sasa inawahusu wananchi Yanga pamoja na Pamba Jiji, ambapo siku ya kesho tarehe 3 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 Yanga watakuwa wakishuka dimbani kualika Pamba Jiji, ambapo sasa kuelekea mchezo huo inaelezwa kwamba viongozi wa Pamba wameongeza dau kwa wachezaji endapo watashinda kesho dhidi ya Yanga watapewa milioni 6.5 ama milioni 6 na laki 5, huku mfungaji wa bao akipata milioni 1. Kesho mechi inachezwa jioni katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Sasa kuelekea mchezo huu tumemsikia mwalimu Miguel Gamondi akiweza kuzungumzia kuhusiana na swala zima la performance ya timu yake, na kitu ambacho amekizungumza kikubwa zaidi, amesema kwamba anaridhishwa kwa sababu timu yake inapata ushindi na yeye kwake kupata matokeo pointi 3 ni kitu cha kwanza, lakini mabao mengi inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu ni burudani, lakini inampatia yeye nguvu zaidi anapopata ushindi katika kila mchezo. So yeye haimpatii stress sana kuona hivi kwamba hapati matokeo ya mabao mengi kama tulivyokuwa tunamzoea. Na kubwa zaidi hii inatokana na kwamba vilabu vingi ambapo vinacheza na Yanga vinakuwa vimeshaelewa mifumo ya mwalimu Miguel Gamondi, kwa sababu Gamondi ukishajaribu kufunguka, ukishajaribu kupishana, usipokuwa na namba ya idadi kubwa ya wachezaji katikati, manake automatically lazima pembeni utakuwa unavuja. Yaani lazima ukishapungua katikati ukawaruhusu Yanga kupita, lazima utakuwa unavuja pembeni. So timu nyingi tumeshuhudia Kagera wamecheza hivyo, wamejitahidi kukomaa kuanzia kwenye eneo la kiungo kuja pembeni, walikuwa hapo vizuri zaidi katika eneo wakati wa kujilinda ikawapatia ugumu. Tumewashuhudia hadi Ken Gold wamefanya hivyo, wameweza kuwazuia Yanga vizuri hivyo. Tumewashuhudia KMC wameweza kupambana vizuri zaidi, wameweza kuwazuia Yanga katikati, wamewazuia pembeni, kitu ambacho kikawa kinamfanya mwalimu Miguel Gamondi aweze kuwa na struggle zaidi kuweza kupata matokeo. Ingawa katika michezo yote hii tunashuhudia Yanga akiwa anapata mabao mapema zaidi, tunashuhudia kabla dakika 15 za mwanzo wanakuwa wameshafunga bao, lakini huko mbele mwendelezo inakuwa kwao ni ngumu kuweza kupata bao. Sasa kuelekea mchezo dhidi ya Pamba Jiji, ni timu ambayo inaweza ikawa inatabirika kwamba inaweza ikapoteza, lakini watu wakijaribu kukumbuka katika mchezo wa Ken Gold, timu ambayo ilikuwa haijapata matokeo katika mchezo wote, ushindani uliweza kuonyesha dhidi ya Yanga, ni kitu ambacho kinawafanya wadau wengi na mashabiki wengi wa soka waweze kukaa macho wakisubiria kuona kwamba kipi ambacho kinaweza kwenda kutokea. Na kuelekea mchezo huo wa kesho, tumearifiwa kwamba Pamba Jiji wao wamepewa dau la shilingi milioni 6.5 kama wataweza kuibuka na ushindi katika mchezo. Atakayefunga bao yeye atakuwa anajiondokea na shilingi milioni 1 za Kitanzania. So vitu kama hivi vinakuwa vinaongeza morali katika kuelekea mchezo huo. Lakini Pamba Jiji tumeishuhudia ni timu ambayo inakuwa ina ugumu sana kwenye kutafuta mabao, na hata ikitafuta mabao ni nyepesi sana kuruhusu. Katika mchezo wa Mashujaa ni mchezo ambao ilikuwa inaonekana Pamba kabisa imeshaushika mchezo hadi dakika 75 inaongoza mabao mawili, lakini kilichokuja kutokea ni kwamba timu ilijisahau, wakawa wanacheza nyuma, mwisho wa siku wakaruhusu mabao yote mawili. Lakini pia kwenye kutengeneza nafasi na matumizi ya nafasi ni timu ambayo imekuwa ikipata magumu, lakini kwenye kujilinda at least wameshatuonyesha uwezo katika backline yao inayoongozwa na Orchum Christopher, imekuwa at least inatuwekea uaminifu kwa asilimia fulani kwamba wana uwezo wa kushindana na Yanga, wana uwezo wa kuwadhibiti Yanga, ingawa wanakwenda kucheza na timu ambayo ina wachezaji wenye akili sana, wachezaji wenye maarifa ya kuweza kuwafungua zile backline ngumu. So wanapaswa kuwa makini katika mchezo kama watakuwa wakihitaji hizo milioni 6, lakini pia kama watakuwa wanahitaji pointi 3 za mwanzo, ambapo Pamba Jiji hivi sasa yupo katika nafasi ya 14 akiwa ana pointi 4, huku akiwa ameruhusu anadaiwa mabao 3. So akiweza kuibuka na ushindi akabeba pointi 3, maana yake anafikisha pointi 7 na moja kwa moja atakuwa anapanda mpaka nafasi ya 9, atakuwa anakwenda kukaa nafasi ya 9 kutoka nafasi ya 14. So nafasi ipo kwao endapo atakuwa anaibuka na ushindi katika mchezo. Ni miongoni mwa michezo migumu, anakwenda kucheza na Yanga ambaye hivi sasa ana pointi 9, anahitaji pointi 3 aweze kufikisha pointi 12, lakini kama atapata mabao mengi zaidi, kama akifanikiwa kupata mabao zaidi ya 6, maana yake anakwenda kumshusha Simba. So ni miongoni mwa michezo ambayo itakuwa ina ushindani kwa pande zote mbili. Yanga wanauhitaji mchezo, lakini pia Pamba Jiji wanauhitaji mchezo, kwa sababu ukiangalia hivi sasa kwenye msimamo wa ligi wao wapo katika taa ya njano, nafasi ya 14 si nafasi salama sana kwao, ukizingatia ndo timu ambayo imekuja kuiona ligi kuu kwa mara ya kwanza. Wanapaswa kuhakikisha kwamba wanakuja na plani nzuri katika mchezo wa kesho. Wamecheza michezo mingi tayari, Ameshacheza michezo mizunguko sita, michezo sita wameicheza. Kesho wanaingia katika mchezo wa saba. So unapokuwa unapoteza kwenye michezo hii na michezo inazidi kwenda mbele, mwisho wa siku utajikuta ligi inaisha na wewe hauna alama ambazo zinakuruhusu uendelee kusalia ligi kuu. Ni kazi ambayo inatakiwa kupiganiwa, inatakiwa kupigwa vizuri, waweze kupambana katika nafasi ambayo wapo, waweze kujinasua huko. Na Yanga na wenyewe wanakuja katika mchezo huu ikiwa ni sehemu ya wao kuweza kuwathibitishia mashabiki wake kwamba bado wanalihitaji kombe la ligi kuu soka Tanzania bara ambalo wameshalichukua kwa misimu mitatu mfululizo. Na ikumbukwe kabla yao alichukua Simba misimu minne mfululizo. So akichukua na msimu huu Yanga alikuwa anakwenda kusawazisha zile level ambazo aliweza kuchukua Simba. So ni ligi ambayo imekuwa ina ushindani kwa pande zote kwa kila timu, kwa sababu tumeshashuhudia vilabu vimesajili zaidi, ingawa yule ambaye amejiandaa vizuri na atakayekuwa na uwezo wa kuchanga karata zake vizuri atakuwa na uwezo wa kuibuka na ushindi katika michezo ambayo inakuwa inakuja mbele yake. Kila la heri Pamba, kila la heri wananchi. Hii ni Mbayu TV, nikukumbushe kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia hakikisha kwamba unatufuata Instagram ambapo huko tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Huko pia tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunakuelimisha wewe, tunakuburudisha wewe na kuhabarisha wewe. Mimi ni David Edward, uwe na wakati mwema.